Katika safari za vita siwezi pigana mwenyewe. Vita tunapiganiwa na Dadii, tena muumba mbingu na nchi. Ni kwa neema tu ndiyo kipindi kinachokujia kila siku ya Jumapili saa 11 hadi majira yale ya saa 4 asubuhi. Tumeona Mungu akitusaidia kwa muda wote ambao tumekuwa hewani na tumewabariki wengi popote mlipo. Tunasema Mungu azidi kuwabariki pia na wape neema ya kutosha kwa vyote mnavyovifanya. Nashukuru sana. Redio yako ni redio inayekuwa kwa kasi sana duniani na hasa sana ndani ya mitandao tumekuwa nambari moja. Tunatamba kwa mitandao yote ya kijamii na tunashukuru Mungu. Unapoenda mitandaoni, unatumia tu mitandao hiyo kwa njia iliyo nzuri na unatupata. Maana unapoenda Facebook yetu ni page Radio Fortune Africa, unatupata kwa njia nzuri kabisa ya kupendeza. Na tena unapoenda sehemu zile ya pili inayoitwa Google, unapo Google tu Radio Fortune Africa unatupata kwa njia nzuri tena ya kupendeza kabisa, na Mungu wetu ni mwaminifu tena anatenda makubwa. Zaidi ya yote pia unapoenda YouTube to follow, to like, subscribe. Mbali na hayo pia unaweza share, ni baraka tele. Tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii X, tuko kule pia TikTok. Tunashukuru Mungu na tunaona mitandao yote ya kijamii tukiwa ndani, na Mungu ametulinda, ametubariki na ametuonekania. Jumapili hii nzuri kabisa, pokea kibali cha Mungu na uwezo wake Mungu unapoenda kanisani. Bwana akuhifadhi na akupe uwezo na nguvu zake zikutunze. Ni kwa neema tu imetulinda, ni kwa neema tu tumefanikiwa, ni kwa neema tu tuko wazima, ni kwa neema tu tumepata ukombozi tena wa ajabu kabisa. Akajibu akasema, neno lake Mungu katika kitabu kile cha Danieli. Tulipokee neno hili la neema na itakuwa ni baraka sana. Kitabu kile cha Danieli, Danieli 3 mstari wa 25. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne, nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, na hali ya ule ya dhara hawana dhara lolote, na yule anayeonekana wanne ni kama mwana wa wana wa miungu. Atukuzwe Mungu, ainuliwe Bwana. Kuna mambo matatu nataka uyashike tunapoendelea na neno lake Mungu. Jambo la kwanza, hawa vijana walikuwa katika nchi isiyo yao, nchi ya Babeli. Na Biblia inasema walikaa kule miaka 70 katika mateka mazito, wakiwa wameishi katika yale mateka kwa uzito sana, miaka 70. Lakini katika miaka 70 waliokuwa matekani, hawakusahau hata kidogo kumtumikia Mungu wa Israeli. Licha ya changamoto walizopitia katika nchi ile, licha ya uzito wa changamoto walizopitia katika huduma waliopitia, lakini walibaki wakisema Mungu atatuokoa. Hata ndani ya tanuru la moto tutaokolewa na Mungu. Hata katika uzito wa moto Bwana atatukuza, atatuhifadhi. Yeye ni zaidi ya moto, maana yeye ndiye moto tunayeita moto ulao, moto mzito ni yeye Mungu wetu, muumbaji wa mbingu na nchi. So jambo la kwanza katika nchi ya ugeni, watu wale, vijana wale waliishi kwa maombi. Meshaki, Shadraka na Abednego waliishi katika maombi na walifahamu silaha nzuri ya vita katika nchi ile ni maombi. So siku zote magoti yalikuwa chini, mikono juu, wakisema atukuzwe Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Siku zote walikuwa wakiomba. Na jambo la pili, watu hawa hawakukuwa na uoga ndani yao, wala kuwa na shaka wala wasiwasi. Walifahamu Mungu anayemtumikia atawaokoa hata ndani ya tanuri la moto. Ndio unaona wanaposhikwa na kufungwa mikono na miguu na kutupwa ndani ya tanuri la moto ulioongezwa mara 7 zaidi ya kila wakati, hawakuogopa. Lakini maandiko yanasema waliowatupa ndani, miyale ya moto iliwapiga wao wakaenda. Lakini hawa waliotupwa motoni, mahali tuliposoma, walionekana wakiwa wamefunguliwa mikono na miguu na hakuna jeraha lolote lilikuwa limewaguza. Asubuhi hii njema kabisa na wakati huu mzuri kabisa, tunatangaza katika safari zako zote, Bwana akuhifadhi na maadui washangae, washangae vile Bwana anakusaidia, washangae vile Bwana anakutetea. Maadui washangae bila uwepo wake Mungu upo mbele zako. Jambo lingine ambalo watu hao walikuwa nalo la tatu, ambalo watu hao walikuwa nalo la tatu ni ushuhuda. Maana wanajua jinsi Mungu aliwatoa Israeli katika mikono ya Farao, vile Bwana aliwavusha katika bahari na hata mito, na wakafika mpaka katika jangwa, jinsi Bwana waliwalisha jangwani. Wana ushuhuda jinsi Bwana anatenda. Watu hao wana ushuhuda jinsi Bwana aliwaokoa, alivyoangusha Waamaleki, Alivyoangusha kuta za Jeriko chini, wana ushuhuda. Na hata wanasema katika hii mikono tuliyoko ndani miaka 70 tutatoka na Bwana atatusaidia. Na unaona ule mfalme alipotazama akasema, sioni tena watatu, naona watu wanne wakiwa motoni, na yule wanne ni kama mwana wa miungu. Naamini Mungu atamtuma mwanaye Yesu Kristo, na yeye alipotembea na wewe siku zote atakulinda, na adui hata penya kukupiga. Hatakapokuja hata kupiga, yeye ndiye atakayeanguka, wewe utaendelea. Asubuhi hii pokea baraka za Mungu na uwezo wake Mungu tunapokuombea, na uwe na Jumapili ya baraka. Tukuzwe Mungu Baba muumbaji wa mbingu na nchi, waje utumishi wako popote walipo. Tunatangaza Bwana, unawalinda, watunza na kuwabariki. Unapanua mipaka yao, unawapa ushindi na baraka. Neema yako inawatosha siku zote, unapanua mipaka yao. Wewe ni Mungu, unawaponya walio wagonjwa, unawapa neema. Wasio na kazi ufungulie milango ya kibarua wapate kazi, biashara yao ifungulike, ibarikiwe. Na wewe ni Mungu, wasiojenga wajenge, na jina lako liinuliwe. Na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mpenzi msikilizaji wetu, tunasema asante kusimama na kituo hiki na kutufuatilia na kuwa mfuatilizi sana wa Radio Fortune Africa. Baba Mungu akulinde, akutunze na kubariki. Ni vyema tunatamani kufika FM, kununua mtambo wa nguvu transmitter ili tusaidie kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. Zaidi ya yote tusalie hewani daima. Neema inatosha. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Barikiwa unaposimama na kituo hiki. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Mungu akulinda, akutunza, akubariki na akutende mema, na uwe na Jumapili iliyobarikiwa tena iliyoinuliwa. Mathew Ndeva ndio jina langu na kipindi ni Kwa Neema Tu, ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayekuwa kwa kasi sana duniani. Asante na kwaheri. Shalom.